Media TV, siku zote tunazidi kawaida, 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 kawaida.
Kikubwa kinachotakiwa ni utulivu, lakini mnajua tunatakiwa tushinde. Mbinga tunatakiwa tushinde kata zote ili tupate viti vyetu vyote vya viti maalum. Tushinde kura nyingi za ubunge, tushinde kura nyingi za urais ili hii hesabu yetu ikae vizuri. Mnajua tukiweka kadoa fulani kwenye kata moja au mbili tutapunguziwa viti vya udiwani, viti maalum. Kwa hiyo tunatakiwa umoja sana, lakini bado michakato ya chama itaendelea. Baada ya hizi kura za maoni, kuna vikao vitaendelea tena kuangalia namna ya kuweza kufanya tunapoenda kutafuta dola. CCM oyee!
Oye!
Mwenyekiti, jana tulianza na mkutano wa halmashauri ya mji wa Mbinga, lakini baadaye tukamalizia na mkutano wa halmashauri ya Mbinga DC. Sasa naomba nitoe matokeo ya uchaguzi kama ifuatavyo. Tukianza na halmashauri ya Mbinga DC yenye tarafa tano. Naomba nianze na tarafa ya Nanswea. Ndio hivyo?
Ndio.
Nanswea. Ndugu mwenyekiti, tarafa hii waligombea wagombea wanne na matokeo kama ifuatavyo. Na hapa kwa mujibu wa mwongozo wa UWT anatakiwa mwakilishi mmoja, si ndivyo?
Ndio.
Matokeo kama ifuatavyo. Emakulata Tadei Mapunda amepata kura 178. Naomba mumpigie makofi. Rehema Wilbert Ngatunga amepata kura 292. Tumpigie makofi. Sofia Donatus Luena amepata kura 330. Tupige makofi. Eva Joseph Ngatunga amepata kura 959. Pigeni makofi mengi sana. Hapa yeye ndiyo ameongoza kwa kura. Tupige makofi tena kwake. Idadi ya wapiga kura waliotakiwa ilikuwa 2460. Idadi ya kura zilizopigwa ni 1815. Idadi ya kura zilizoharibika 56. Kura halali zilikuwa 1759. Tumpigie makofi mengi sana na tuwapigie makofi. Tarafa inayofuata Tarafa zingine hazitaki kuonekana, itaonekana tu. Tarafa ya Hagati, idadi ya watu waliotakiwa kuja kupiga kura itakiwa 2460. Idadi ya kura zilizopigwa 1894. Idadi ya kura zilizoharibika ni 52. Idadi ya kura halali ni 1842. Matokeo. Tarafa hii ilikuwa na wagombea saba. Matokeo ni kama ifuatavyo. Emerensiana Msua amepata kura 240. Edina Solanus Kanzolo amepata kura 466. Anna Owen Pata amepata kura 468. Teofida Bertram Ngai amepata kura 491. Lambeta Leodiga Ndungula amepata kura 497. Gaudensia Kapinga amepata kura 573. Sabina Kapinga amepata kura 680.
Na hapa wanatakiwa wawakilishi wawili. Kwa matokeo haya sasa ya awali kwamba tunaye Gaudensia Kapinga mwenye kura 573 na Sabina Kapinga mwenye kura 680. Kama hapo basi wasimame tuwaone na muwapigie makofi mengi sana. Tarafa nyingine ni tarafa ya Mbuji. Tarafa ya Mbuji wagombea walikuwa watano. Wapiga kura walitakiwa wale 2460, walioweza kupiga kura walikuwa 1883, idadi ya kura zilizoharibika 71, idadi ya kura halali 1812. Matokeo: Hironima Mapunda amepata kura 570. Pigeni makofi mengi. Honorata Mapunda amepata kura 659. Verena Oswald Komba amepata kura 683. Makofi. Katarina Mwingira amepata kura 813. Makofi. Dola Edward Kunguru amepata kura 1010. Piga makofi mengi sana. Na tarafa hii inatakiwa wawakilishi wawili. Kwa hivyo kwa matokeo ya awali tunaye Katarina Mwingira aliyepata kura 813, asimame mahali alipo, lakini na mwingine Dola Edward Kunguru aliyepata kura 1010, mahali alipo asimame. Makofi mengi kwao. Tarafa inayofuata ni tarafa ya Mkumbi. Wagombea waliojitokeza walikuwa wagombea 7. Waliotakiwa kupiga kura walikuwa 2460. Waliopiga kura kwa siku ya leo kwa maana waliohudhuria 1814. Idadi ya kura zilizoharibika 57, kura halali 1757. Matokeo: Upendo Komba amepata kura 373. Piga makofi mengi sana. Je, Kapinga Odo Kapinga amepata kura 421. Pigeni makofi. Tasiana Kapinga amepata kura 423. Tumpigie makofi mengi. Yolanda Koelo amepata kura 458. Tumpigie makofi. Imakulata Nchimbi amepata kura 478. Tumpigie makofi. Teofrida H Kapinga amepata kura 685. Tumpigie makofi mengi. Lakini Emiliana A Komba amepata kura 767. Makofi mengi kwao. Na hii tarafa wawakilishi wake wanatakiwa wawe wawili kwa mujibu wa mwongozo wa asilimia. Hivyo kwa matokeo haya ya awali tunaye Teofrida H Kapinga aliyepata kura 685, asimame. Lakini pia tunaye Elimina A Komba aliyepata kura 767. Emiliana naye asimame, makofi mengi kwake. Tarafa hii walijitokeza wagombea 9. Waliotakiwa kupiga kura walikuwa 2460. Idadi ya kura zilizopigwa 1866, kura zilizoharibika 60, kura halali 1806. Matokeo: Cyrus Kumburu amepata kura 104. Tumpigie makofi mengi. Joyce Kiwili amepata kura 335. Tumpigie makofi. Anita Nikita amepata kura 354. Tumpigie makofi. Anusiata Mbano amepata kura 470. Joyce Hiela amepata kura 502. Lakini Ana Kapinga amepata kura 725.
Leonora Mwinuka amepata kura 823. Lucy Mgaya amepata kura 881. Feliciana Haule amepata kura 1110. Na tarafa hiyo inatakiwa watatu, na kwa mwongozo huu ambao kura za awali tunaye Leonora Mwinuka aliyepata kura 823, asimame, pigeni makofi mengi. Lakini mwingine Lucy Mgaya aliyepata kura 881, pigeni makofi mengi. Lakini mwingine ni Feliciana Haule aliyepata kura 1110. Makofi mengi kwake. CCM oye! Hizo tarafa za wilaya, tarafa za halmashauri ya Mbinga DC. Sasa tunayo tarafa moja
ambayo hii ndio ilitutoa jasho la muda mrefu.
Tarafa ni moja la tarafa ya Mbinga mji. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, hii tarafa ndo tulianza nayo jana mapema, na tarafa hiyo waliojitokeza kugombea walikuwa 22. Wapiga kura waliotakiwa kupiga kura walikuwa 1446, lakini walioshiriki kupiga kura walikuwa 1242. Katika idadi hiyo, idadi ya kura zilizoharibika ni 37, idadi ya kura halali ni 1205. Matokeo na tarafa hiyo wanatakiwa 7. Matokeo ni kama ifuatavyo. Rehema Castro Mfyata amepata kura 88. Tumpigie makofi mengi. Si wapo wa Mbinga mji au mlivyotoka mmetuacha moja kwa moja? Haya, Difris John Ndunguru amepata kura 93. Imelda Nikodemu Komba amepata kura 116. Esther Nicolaus Gama amepata kura 116. Maana hawa kura zao zilifungana. Lakini Anna Emiliana Kanyama amepata kura 120. Tulizo Dietrich Mtuka amepata kura 127. Jessica Wilson Sanga amepata kura 158. Teresia Stanausi Kapinga amepata kura 162. Luciana Damas Chale amepata kura 220. Olesta Innocent Mbunda amepata kura 324. Oleta Nombo amepata kura 358. Osimunda Salvio Komba amepata kura 371. Adolaida Mbunda amepata kura 371. Adola Aidani Mbunda amepata kura 371. Hawa waligongana. Lakini Doris Beatus Ngaleka amepata kura 412. Crescencia Julius Mapunda amepata kura 447. Victoria Constantina amepata Milinga amepata kura 448. Lambeta George Komba amepata kura 449. Imelda Alexander Mapunda amepata kura 518. Lambeta Kambona amepata kura 767. Crescencia Nchimbi amepata kura 800. Belgina Simbeti Mapunda amepata kura 921. Teddy Dietrich Ngwenya amepata kura 1033. Kama nilivyosema, tarafa hii wanahitajika wawakilishi 7. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunaye, kwa matokeo haya ya awali, tunaye Victoria Constantine Milinga aliyepata kura 448. Lakini tunaye Lambeta George Komba aliyepata kura 449. Asimame. Nikikutaja unasimama angalau watu wakuone, pigeni makofi. Anayefuata ni Imelda Alexander Mapunda aliyepata kura 518. Anayefuata Lambeta Kambona aliyepata kura 767. Anayefuata Crescencia Nchimbi aliyepata kura 800. Anayefuata Belgina Mapunda aliyepata kura 921. Lakini mwingine ni Teddy Dietrich Ngwenya aliyepata kura 1033. Piga makofi mengi sana. Ndugu mwenyekiti, hayo ilitumwa na ofisi ya mkoa, mimi na mwenzangu na wasaidizi wote ambao tumeshirikiana na imehitimishiwa hapa. Mwenyezi Mungu awabariki kwa muda wenu. Mwenyezi Mungu awabariki kwa uaminifu wenu kwa chama. Mwenyezi Mungu awabariki wote, waandishi wa habari, vyombo vyote ambavyo vimeshiriki katika hili. Kila mmoja aliyeshiriki kwenye jukumu hili Mwenyezi Mungu asimpungukie. Tunawashukuru kwa ushirikiano mkubwa. Hakuna mtu tuliyemweka ndani mpaka tunaondoka muda huu, lakini wale wote ambao afya haikuwa vizuri, Mwenyezi Mungu akaziimarishe ili turudi kwenye hali ya kawaida. Kama alivyosema mwenzangu, tunajipanga na ushindi mkubwa wa kishindo ambao hujawahi kutokea kwenye nchi yetu. Ushindi wa kwanza wa rais mwanamke aliyefanya makubwa kwa kipindi kifupi, Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hii ni kazi yetu sote tutakapotoka hapa. Kipenga kitakapolia, tunaingia nyumba kwa nyumba, shuka kwa shuka, kitanda kwa kitanda, kusaka kura za Dr. Samia Suluhu Hassan, za wabunge wa CCM na madiwani wa CCM. CCM oye! Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tunawashukuru kwa ushirikiano. Mtakaporudi Mwenyezi Mungu akawalinde na kuwatunza. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mwenyekiti, tunashukuru. Tumehitimisha sisi zoezi letu, sasa nakurudishia mkutano wako. Asante sana. Hawa vijana hawa muandikie vyeti angalau vya kumbukumbu kwamba walishiriki uchaguzi mgumu, lakini tulikesha nao, viwe kumbukumbu, hata siku wakirudi makwao vikaonyeshe kwamba waliwahi kushiriki uchaguzi. Lakini kwa niaba ya serikali nimshukuru mkuu wetu wa wilaya. Kwa kweli tumeshirikiana vizuri sana serikali mwanzo mwisho. Toka tumefika tumeona ushirikiano mkubwa wa serikali. Kwa hiyo tupelekee salamu kwa mkuu wa wilaya kwamba sisi kama wasimamizi tumeridhishwa na kazi yake, tumeridhishwa na ushirikiano wake alioonyesha kwenye uchaguzi huu. Tutarudisha shukrani hizo ofisini kwamba tumepata ushirikiano mkubwa kwa serikali. Lakini wajumbe niwashukuru sana, mmefanya kazi nzuri iliyotukuka. Hatujapata rabsha rabsha toka tumefika mpaka tunapofika mwisho. Lakini pekee tuwashukuru sana wagombea wote. Hatujaona mgombea ambaye akaonyesha uso wa kuona kwamba hajatendewa haki. Wagombea wote tumeenda sambamba, tumeridhiana kila hatua na tulikuwa tunaulizana, mnaonaje tunavyokwenda? Kila mmoja alifanya nini? Alisema tunaenda vizuri. Tuwapigie makofi wagombea. Wagombea, Mwenyezi Mungu aendelee kuwafungulia riziki zingine na wafungulie mavyeo mengine makubwa bado yapo kwenye chama na serikali haijawahi kuisha. CCM oyee! Lakini kabla sijatangaza matokeo, niwashukuru wasimamizi wasaidizi wa wilaya. Hebu msogee hapa. Asante. Hawa Kweli wamefanya kazi nzuri, hawajalala hata nukta, yaani hawajasinzia wala hawajalala. Kwa hiyo nashukuru kazi yenu njema, mmefanya vizuri, mmetusaidia vizuri, na sisi tutarudisha ripoti kwamba wale walioteuliwa na secretariat walifanya vizuri na tumeshirikiana vizuri, tumeona ushirikiano wenu. Mungu awabariki sana. Lakini kipekee nimekuja na mwenzangu, naomba aseme amefanya kazi kubwa. Yaani mimi nikasema kweli mama ataweza kukesha, lakini amekesha kweli kweli, na amekuwa mtu mwema sana, na uzuri wanamjua weledi wake, ndio maana wanampanga aje Mbinga. Kama alivyosema katibu wa chama, kwenye mkoa wetu hii ndio wilaya kubwa, mna majimbo mawili, mna halmashauri mbili, lakini mna kata 38, matawi mangapi? Makata 48, matawi 300. Hakuna wilaya yenye kata nyingi na matawi mengi kama haya. Kwa hiyo wanapompanga mama wanajua weledi wake. Sasa kabla sijaendelea na kutoa matokeo, maana nimeambiwa matokeo tutoe kesho jioni, kwamba watu wamechoka kusikiliza. Kwa hiyo karibu useme, alafu mwenyekiti atuainishie.
Sisi lengo letu mwaka huu itakapofika Oktoba tuonyeshe maajabu kwenye kura za ndio za rais wetu mpendwa Mama Samia. Hapo vipi? Hapo sawa. Haya, tutampa kura Samia, nyosha mikono. Vigelegele kwa Mama Samia.
Uchaguzi huo, shughuli imeshaanza. Sasa hii ni wanawake na kula za mama safari hii tunategemea tuzivune huku kwenu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwategemea sana, tuendelee kujipanga, wale ambao wamepata nafasi, wale ambao hawakubahatika, ndio Mwenyezi Mungu amepanga hivyo. Bado tuna mambo mengi, bado ni wana CCM, bado ni wanachama, bado tuendelea kuwa viongozi wengine tulikotoka kwenye makata yetu na kwenye matawi yetu. Niwaombe tuendelee kushikamana. Sasa makundi yameisha, tulikuwa na kama na makundi kwenye uchaguzi, makundi hayakwepeki, lakini tukishamaliza kama hivi basi wote tunakuwa kitu kimoja. Niendelee kuwaomba sana tukafanye kazi za UWT. Tuna kazi mbele kubwa ambayo inakwenda, bado chaguzi zinakwenda, tunawategemea nyinyi na mama muweze kutuvusha ili angalau na sisi tutoke kidedea. Baada ya maneno hayo, ndugu zangu, niseme najua poleni, mmechoka kwa kazi kubwa, lakini kwa sababu ndio jukumu tuliopewa na viongozi wenzetu kuja kulifanya. Ndugu mgeni rasmi, mimi nikushukuru sana kwa kazi nzuri, niendelee kusema na kushukuru.
Kile cha uchaguzi kutafuta kura, lakini kwa muda huu tayari uchaguzi umekwisha. Naamini kabisa kwenye jumuiya hii wanawake wote tunapendana, tuendelee kupendana na kushirikiana katika kazi zetu zote za jumuiya yetu. Uchaguzi huu usiweze kuweka mafarakano, uchaguzi huu usiweze kututenganisha. Wote tuwe kitu kimoja, tuendelee kuijenga jumuiya yetu.
Lakini jina lako halipo, unaanza kutukana viongozi, unawadhihaki viongozi, unadhihaki chama. Kwa kweli hiki kitu si kizuri. Mimi kama mama na nyinyi kama wakina mama, tunaomba tuwe mfano kwenye Chama cha Mapinduzi na wale tutakao kwenda kuwaongoza. Uongozi anapanga Mwenyezi Mungu. Ukiona jina lako halijapendekezwa ujue kuna sababu, lakini sababu hiyo sio ya kukufanya wewe ukashindwa kuja kugombea tena. Sasa basi jina halijapendekezwa, wewe unakaa huko unaanza kuwatukana viongozi. Hiki kitu wakina mama sisi hatuna. Naomba nikemee isijitokeze tena kwamba mtu amekosa hii uteuzi, anakaa barabarani anaanza kutukana matusi, anatukana viongozi wetu. Ndani ya Chama cha Mapinduzi sisi hiki chama kinaaminika duniani nzima, chama chenye nidhamu, chama chenye maadili. Sasa wengine wakikosa inakuwa kama ni ugomvi, vita na viongozi wa wilaya, viongozi waliokaa kwenye uteuzi, mara Madeleke amenikata. Mimi kile kikao ninakaa na watu zaidi ya 10, zaidi ya 6. Kamati ya sasa ni kubwa, sio mama Madeleke. Kama utaona jina halipo ni vikao. CCM oye!
Kupata taarifa zetu, subscribe chaneli yetu ambayo ipo YouTube na ubonyeze kengele, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Nenda YouTube sasa hivi, andika Jongo Media TV au nenda Instagram yetu, kwenye bio kuna linki ambayo itakupeleka moja kwa moja YouTube.
Asante kwa kutazama Jongo Media TV.